Ni kwanza kuongeza idadi ya wanafunzi, ule mzunguko ule wa watoto wanaomaliza elimu ya msingi uweze kuongezwa kwenda kutokana na mahitaji. Kama tumelenga katika wilaya yetu ya Sengerema watoto kadhaa wamalize elimu ya msingi, basi hao watoto tuweze kufanya nini? Kuwafikia. Lakini sio hiyo pia tu, lengo sio kumaliza. Tunajua sasa hivi kabla hujaingia elimu ya msingi unatakiwa uanze darasa la awali, si ndio? Kwa hiyo miongozo imelenga katika kuhakikisha watoto wote wale ambao wanajiunga na darasa la kwanza, basi afadhali awe amepitia kwenye nini? Kwenye darasa la awali. Lakini mtakumbuka pia tulikuwa tumekaa kwenye kikao hapa na wakuu wa shule pamoja, walimu wakuu pamoja na waratibu elimu kata. Moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayajadili ilikuwa ni watoto wengi ambao wako mpaka madarasa ya juu la 5, la 6, la 7, lakini hawajui kusoma, kuandika na kufanya nini na kuhesabu. Kwa hiyo miongozo imelenga pia kuhakikisha hakuna mtoto atakayeenda darasa la pili bila kujua kusoma, kuandika na kufanya nini na kuhesabu. Manake nini? Ina maana ndio maana tumepewa mikakati ambayo itatusaidia kuongeza na kuimarisha ufundishaji wetu ili watoto wote wanaoingia darasa la pili basi at least wao wanajua kusoma na kufanya nini na kuhesabu. Na kwa hiyo utaona tukienda hivyo, manake tunategemea basi hata watoto watakao kuja kumaliza darasa la 7 tutakuwa na watoto ambao ni bora, si ndio? Kwa sababu tunajikuta sasa hivi tunajikuta mnapoteza pia muda mwingi kudili na mambo ambayo tungekuwa tumeshayafanya wakiwa huku madarasa ya nini ya chini. Kwamba kama wote watapitia darasa la awali, lakini wote wakaingia darasa la kwanza wakiwa wamepita darasa la awali, lakini tukasisitiza ya kwamba hawezi kuingia kuendelea darasa hakika darasa la pili, basi anajua kuandika, kusoma na kuhesabu, manake inakuwa imetusaidia kwenda na watoto ambao wanakwenda nini vizuri. Na sasa hivi mnaona tuna changamoto pia tukisema watoto waliosoma science wako wachache, si ndio? Sio wengi. Kwa hiyo tunalenga pia miongozo hii mwisho wa siku itusaidie watoto wengi wapende kusoma masomo ya nini ya science. Na ina maana hata walimu pia na wenyewe pia inabidi wajinoe ili waweze kufundisha kwa ubora unaotakiwa ili tuweze kupata watoto wengi ambao wamependa mchepuo wa science na tuweze kwenda nao. Kwa haya tukiyakamilisha, tunaamini basi watoto watakaojiunga na kidato cha kwanza na wenyewe wataongezeka. Ndio malengo ya hii miongozo. Kwa sababu ukiangalia sasa safari hii, hata nikimuuliza afisa elimu hapa, mara mwisho tumekutana tulikuwa na idadi ya wanafunzi ambao hawajaripoti kwenda kidato cha nini cha kwanza. Kwa hiyo ina maana tukisimamia kila kitu, mwisho wa siku tunategemea kwanza tutengeneze watoto ambao wanapenda shule, wanapenda kwenda wapi? Shuleni. Tukienda na hivyo, manake itatusaidia ili kufanya watoto, idadi ya wanafunzi wanaojiunga kidato cha kwanza basi inaongezeka, kama sio wote ambao wamefaulu waweze kwenda kidato cha kwanza. Lakini kama nilivyosema, lengo kubwa jumla ni kuongeza na kuimarisha ufundishaji jinsi watoto wetu waweze kwenda vizuri. Kwa hiyo utaona malengo yote, nini kifanyike, sijui mikakati yote inalenga katika kuongeza, kuboresha sekta ya elimu. Wote mtafahamu na mnakumbuka sasa hivi watoto wetu wanamaliza, tunao nyumbani tunaona mtoto anamaliza mpaka chuo kikuu, si ndio? Lakini unaona elimu alionayo ni ya makaratasi, sio ya kwenda kufanya nini, sio ya kuweza kumsaidia mtaani, kwa sababu tunashindwa sijui nisemeje, lakini tunashindwa kuinterpret kile tulichokisoma darasani kwenye kwenda kwenye maisha haya mengine.
Watoto wetu nimesema wengi, unaona bado tuna utoro mwingi ambao tunao kwenye mashule yetu. Sasa kwenye utoro huku kuna mambo mengi ambayo yanapelekea watoto kuwa nini? Kuwa watoro. Kuna watoto wengine anafika shuleni anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hamna chakula. Tufanyeje? Ni mikakati ambayo imewekwa. Wilaya yetu ina fursa gani? Ni vitu ambazo sasa sisi tunatakiwa tuichukue hii miongozo, tuiwekee kwenye mikakati jinsi gani tunaitekeleza hapa kwetu. Kila kitu kinachowekwa pia unakitranslate kutokana na mazingira yenu mliokuwepo nayo ili kuweza kuiondoa hiyo nini? Hiyo changamoto na kuweza kufikia malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo kwenye utoro kuna mambo mengi sana ambayo mimi naamini kabisa hili ni swala ambalo tukisema tu ni la walimu peke yake hatutofanikiwa. Ina maana hapa ni jamii pia inatakiwa ifanye nini? Ishirikishwe. Inatakiwa lianzie kule chini, twende wote kwa pamoja, na mwisho wa siku tutakuta tumefanikiwa. Lakini hapa hapa pia, pamoja na kwamba mtakuwa mmepewa mikakati, mimi changamoto kubwa ambayo nyingine nimeiona, na hili ni hasa kwa walimu. Kwa nini kuna utoro? Utoro mwingine ambao maafisa elimu na walimu inabidi mkae mfikirie.
Tumejikita tukifikiri kwamba ili mtoto afanye vizuri ni lazima achapwe. Sio tunaelewana? Ndio maana kuna kipindi serikali ilituwekea utaratibu wa viboko visizidi vingapi? Vitatu, si ndio hivyo tuliambiwa? Lakini kuna mwalimu mwingine anaona raha tu yeye kufanya nini? Kuchapa. Lakini kwa kufanya vile mtoto mwingine unamfanya pia anaichukia nini? Anaichukua shule. Wewe mtoto kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa anakula viboko tu. Maana kuna mtoto mwingine kila siku lazima akosee, si ndio? Tutafute minsi nyingine, tutafute njia nyingine mbadala ya kuwaadhibu pia watoto. Sijui tunaelewana? Mkizifanya hizo na nyinyi ni walimu ni walezi, mtajikuta hata hii miongozo tunayozindua pia inafanikiwa. Walimu mna jukumu kubwa sana. Sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tuna jukumu la kuhakikisha watoto wetu wanaenda shuleni. Sasa nimekuletea wewe mtoto amekuja wapi? Shule. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo na wewe una jukumu la kumfanya mtoto aipende nini? Shule.
Mimi naitwa Mwalimu Donat Bunonos, ni afisa elimu wa wilaya ya shule za msingi halmashauri ya wilaya Sengerema. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kukubali kutuzindulia miongozo hii, na amejaribu kufafanua kwa uwazi kabisa na kwa upana sana kile kilichomo ndani ya miongozo hiyo. Nimpongeze kwa hilo lakini pia niseme tu kwamba sisi kama wasimamizi wa elimu katika halmashauri hii, baada ya wadau kuwa wamepokea miongozo hiyo, hususan walimu wakuu pamoja na wakuu wa shule na maafisa elimu kata, sisi kama wasimamizi wa elimu katika halmashauri hii, kazi yetu kubwa ni kufanya ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba hiyo miongozo inasimamiwa kikamilifu na inatekelezwa kadri serikali inavyohitaji kwa 100%. Baada ya kuwa wamepata miongozo hii, tutawaelekeza humu, tutawapa maelekezo wakaipitie, wasiiweke kwenye kabati, wasiweke chini ya drawer ya meza, yani iwe ndio sala yao ya asubuhi kwa kila siku, ili waweze kuelewa miongozo hiyo na waweze kutekeleza kile ambacho kinatakiwa kufanywa kutokana na miongozo hiyo inavyoelekeza. Ndugu waandishi wa habari, kwa kweli miongozo hii ukiipitia itatusogeza, itatupeleka mbele zaidi katika kwenye ubora wa elimu tulionayo sasa hivi, kwa sababu kile kilichoandikwa mle ndani kama kweli kitatekelezwa ipasavyo na wadau hawa na hawa wasimamizi watakaotekeleza miongozo hiyo, kwa kweli elimu itasonga mbele kwa kasi sana. Miongozo hiyo imezungumzia masuala ya wanafunzi kumaliza shule bila kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Ni katika kuboresha, ndio maana tunasema ni uboreshaji. Tunaboresha kwamba, na uboreshaji lazima uwe unafanyika mara kwa mara, kwa sababu sasa hivi mambo yanabadilika kila wakati. Kwa kama mambo yanabadilika kila wakati, lazima na maboresho kwenye elimu yafanyike kulingana na hayo mabadiliko yanayojitokeza.
Nataka sasa tunathibitishia kwamba kutokana na miongozo ilionekana, je, ufaulu wa shule utabadilika au utabaki vile vile?
Na lengo mojawapo kati ya malengo ya miongozo hii, elimu ikishakuwa bora, lazima na ufaulu unapanda zaidi. Na lengo la miongozo hii ni pamoja na hilo kwamba watu, zile changamoto za ufundishaji zilizokuwa zinapatikana kwenye shule zetu, kwa kutumia miongozo hii zile changamoto zitaondolewa, na zikishaondolewa maana yake watoto watapata elimu ambayo ni bora, lakini pia watafundishwa vizuri na walimu, kwa sababu zile changamoto zitakuwa zimeondolewa, automatically ufaulu utapanda.
Hali ya ufaulu ikoje kwa miaka iliyopita?
Hali ya ufaulu ni sio mbaya sana.
Kitakwimu zikoje?
Kitakwimu mwaka jana tulikuwa na 76% kwa Sengerema. Mwaka juzi tulikuwa na 83%. Mwaka uliopita wa 20 tulikuwa na 83%, mwaka jana 21 tulikuwa na 76%, lakini mwaka huu tunatarajia kwa jinsi tulivyojiandaa vizuri, tunatarajia kupanda ufaulu zaidi ya mwaka jana.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Novatus Ntabi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Chifunfu. Kwa kweli nimefurahi na nipende tu kutoa shukrani na pongezi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu shupavu mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuona changamoto ambazo zinatukabili katika idara yetu ya elimu na kutuletea miongozo hii kwa ajili ya uboreshaji wa elimu yetu.
Mnakwenda kuitekeleza vipi?
Utekelezaji wake utakuwa vizuri kwa sababu sisi Ni viongozi katika kada hii ya elimu, na tutakwenda kuwashirikisha wadau mbalimbali, wadau wa elimu wakiwemo wanafunzi wenyewe, wazazi, jamii, lakini walimu ambao ndio watekelezaji wakuu wa miongozo hii. Na ukizingatia miongozo hii ipo ya aina mbili. Kwanza kuna mikakati ya uboreshaji, ufundishaji na ujifunzaji, lakini pia kuna mikakati ya utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazotukabili katika sekta yetu ya elimu. Kwa hivyo sisi tutakwenda kuisoma na kuielewa, lakini sio tu kuisoma na kuielewa, bali sasa kuiweka katika matendo, kwa maana ya kuanza kutatua changamoto zinazotukabili katika sekta ya elimu. Na hili litaweza kutusaidia kuinua kiwango chetu cha ufaulu, lakini pia kulisaidia taifa letu la Tanzania.
Shule Nyampulukano Sekondari. Tunakwenda kuitekeleza kwanza kwa kuifanya iweze kueleweka kwa wadau ambao ni wanafunzi, walimu pamoja na jamii kwa ujumla, lakini kuwaelewesha wadau kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake ipasavyo, tuweze kushirikiana katika swala zima la kuondoa utoro na kuhakikisha kila mwanafunzi anapata kile kinachomfikisha shuleni, hatimaye tuweze kufikia malengo ya ufaulu na vijana wetu waweze kufikia ndoto zao za maisha.
Asante sana.
Asante, barikiwa.